Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage. Mheshimiwa Katani Ahmed Katani ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika mswada hii. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Waziri na naibu waziri wake na watumishi wote, katibu mkuu na watumishi wote wa wizara. Wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, karibu sana kwenye wizara yako na kwenye kamati yetu. Nimshukuru mwenyekiti wa kamati na kamati nzima ya ustawi wa jamii, wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, vifungu na sura zote zimetajwa. Mimi nitaka kuchangia katika mfuko wa WCF, hifadhi ya WCF kwenye CAP 263 kifungu cha 39. Mheshimiwa Spika, tulikuwa wakati wa ajili, wakati mtu amepata ajali akiwa mtumishi, amekuwa akichelewa kupeleka maombi yake ya kulipwa na mfuko huu, kwa sababu inawezekana kama alikuwa amelazwa au alikuwa nje ya nchi, amechelewa kupeleka maombi. Sasa hayapokelewi kutokana na vifungu vilivyokuwepo. Kwa hiyo tumeondoa vile vifungu vilivyokuwa vinamzuia mtu kupeleka maombi nje wa muda. Kwa hiyo tumeongeza muda kwa mbele, maana yake anaweza kupokelewa. Maeneo mengine yaliyo wazi ni kama baadhi ya wabunge wanapata ajali humu ndani, lakini wakati fulani wanakuwa wameenda kutibiwa nje India na nini, akija katika mfuko huu unakuta amechelewa, hawapokei. Kwa hiyo kwa sasa watumishi wote waliopata ajali wanaruhusiwa kupokea maombi yao nje ya muda kama tulivyoeleza kwenye hicho kifungu. Kifungu cha 48:16 kulikuwa na walemavu, kinahusu walemavu ambao walikuwa wanalipa pension kwa kipindi fulani. Kwa hiyo tumesema walemavu wa kudumu waliopata ajali walipe pensheni yao hata kama wakistaafu na baada ya kustaafu katika maisha yao yote walipe adhabu, walipe pensheni yao. Kwa hiyo kifungu kimeruhusu walemavu waliopata ulemavu wa kudumu waendelee kulipwa katika maisha yao yote ya uhai. Katika sura 50 mfuko wa NSSF inahusu watu binafsi kuweka mapato yao na kupata pensheni yao. Mheshimiwa Spika, sisi wafugaji na watu wengine binafsi wamekuwa hawana pensheni yoyote. Mfano, unaweza kuwa una maduka yako makubwa tu, lakini ukifika miaka 60 au miaka mingapi huwezi kufanya ile biashara. Unawaachia watoto wafanye na wewe unakuwa huna kitu chochote. Kwa hiyo tumeruhusu wale wafugaji wetu, mtu anakuwa ng'ombe 1000, ng'ombe 2000, 4000, inafika mwisho huna ng'ombe hata mmoja. Tumeweka vifungu vya wenyewe kuchangia katika mfuko huu na wenyewe wapate pensheni kama walivyo wafanyakazi wengine wa serikali. Katika kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 tulikuwa na 5% ya tozo ya faini kwenye mfuko wa NSSF. Kwa hiyo tumepunguza mpaka 2.5% kuwaruhusu waajiri waweze kulipa hiyo faini zao ambazo wanachukua wanaweka. Na katika kifungu hiki tumeongeza bodi. Tulikuwa tunaangalia nini? Tulikuwa tunaangalia kwamba inawezekana mtu anayedaiwa faini amechelewa kupeleka makato ya wafanyakazi, sio kwa sababu yake tu binafsi. Inawezekana kulikuwa na watu wanaofanya kazi na serikali, serikali inachelewa kuwalipa. Sasa inapochelewa kuwalipa na wenyewe hawana uwezo wa kulipa. Ikiwalipa wanalipa wale makato ya wafanyakazi, lakini bado wanadaiwa faini ya 5%. Kwa hiyo tumepunguza mpaka 2.5%, lakini pia tumeweka bodi ya kuchunguza kama kulikuwa na athari ya jambo hilo, walichunguze vizuri waweze kuachia hiyo faini ili mtu asipate adhabu ambayo hakustahili kupata. Katika mfuko wa PCCF sura 371 tumeweka bodi ya kufuta asilimia 1.5. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumze hili. Watumishi wa serikali hasa watendaji wa kata na watendaji wa vijijini na watendaji wa mitaa kuanzia mwaka 2006 kurudi nyuma mpaka leo kuna watu hawajapata pensheni yao. Wakienda PCCF wanaambia waende wakalipe mafao yao ambayo hayakupelekwa, yale makato yao. Na mbaya zaidi, mfuko hausemi wewe nenda kalipe. Unamwandikia mkurugenzi aende akawalipia apate mafao yao. Mkurugenzi halipi, mtu anaona kama anadaiwa milioni 2, milioni 3, anajilipia mwenyewe. Lakini ile barua inaonyesha kwamba yeye aliyeandikiwa ni mkurugenzi. Kwa hiyo ukiuliza kwenye mfuko wa PCCF kwamba jamani mnawaandikia watu wajilipia, wanasema sisi hatujaandika. Lakini ukienda kuangalia unakuta watu wamepewa control number na wamelipa wanapata pension. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, watumishi wengi wafanyakazi wa kata, watumishi watendaji wa kata na watendaji wa vijiji na wa mitaa na wengine wengi ambao makato haya kwenda kwenye PCCF hawajalipwa mpaka leo, na umetupa nafasi ya kuchunguza hili jambo mpaka mwezi Februari. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kwamba nafasi uliyotupa pengine tuongeze nguvu zaidi, kwa sababu tulioona Matatizo ni makubwa kuliko ilivyo kawaida. Kwa hiyo tunaomba kwamba katika hili swala mifuko hii, na mimi nilikuwa natamani, sijaona hicho kifungu, wanasheria mtatusaidia. Sijaona kifungu kinasema hivi kwamba mfanyakazi wa serikali aliyetumikia taifa hiki miaka 40 au miaka 30 amestaafu, akienda kudai madai yao wanamwambia makato yao hajaletwa na mwajiri wako, nenda katafute. Hatujaona kifungu hicho humu ndani cha kuzuia haya makato, haya madai anayemwambia mfanyakazi nenda kalete makato yako ulipe mshahara au ulipe mfao yako. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba wanasheria watusaidie tupate kifungu cha namna hiyo kwa mfuko wa PSSF ili tuweze kuondoa adhabu ambayo wanafanyakazi wanaipata. Mheshimiwa Spika, mambo mengi yameelezwa sana, mambo ni yale yale tuliyoeleza, lakini tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kufuatilia masuala haya. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage atafuatiwa na Mheshimiwa Katani Ahmed Katani. Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo ajiandae.